Mtazamaji wa channel yako hii pendwa, karibu sana katika kipindi cha biashara. Leo kwenye biashara tutazungumzia kitu kimoja kinaitwa perishable goods. Hizi ni aina mojawapo ya bidhaa. Zipo bidhaa nyingi sana, kuna given goods, yani zipo nyingi sana ambazo zina sifa nyingi nyingi sana, ila leo tutazungumzia kuhusiana na bidhaa ya perishable goods. Na nikianza, kwa sababu neno perishable goods ni lugha ya wenzetu. Perishable ni kitu ambacho kisipohifadhiwa vizuri kinaharibika. Kwa hiyo tukizungumzia perishable goods ni aina ya bidhaa ambazo zinaharibika isipokuwa mpaka zipate uhifadhi maalum. Yaani zinaharibika mpaka zipate uhifadhi maalum. Na perishable goods yenyewe hizi zimegawanyika katika mafungu haya matatu. Ya kwanza ni perishable yenyewe, ya la pili ni semi perishable, na la tatu ni non perishable. Nikianza na perishable goods. Nikianza na ya kwanza ambayo perishable. Perishable ni aina ya bidhaa ambazo zinaharibika isipokuwa mpaka zihifadhiwe vizuri. Hii ni aina ya bidhaa ambazo zinaharibika mpaka zihifadhiwe vizuri. Yaani ukichukua tu usipozihifadhi vizuri zinaharibika. Na mfano wa biashara bidhaa hizo ni maziwa. Yaani ukichukua maziwa, kama unataka kwenda kuuza maziwa, ukichukua usipohifadhi vizuri yanaharibika. Mayai, umeona? Na vitu vingine, maziwa, mayai, nyama na matunda mengi sana, ni matunda mengi sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vitu vyote vile ambavyo ukichukua usipovihifadhi vizuri vinaharibika, basi ujue hiyo ndio perishable. Aina ya kwanza perishable. Ya pili ni semi perishable. Hii semi perishable, hizi ni bidhaa ambazo mnunuzi akichukua bidhaa ile inampa muda fulani, baada ya hapo inaharibika. Yaani kuna bidhaa ukichukua inakaa yenyewe inakupa nitumie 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 nitumie, usiponitumia ndani ya muda huu mimi naharibika. Haikwambia kile yenyewe ndio inavyojielezea. Na mfano wa bidhaa hiyo ni viazi. Good example, mfano mzuri ni viazi. Viazi vinakaa, ukichukua hata gunia vinakaa, ukivichanganua ukiviweka sehemu ambayo kwenye nani vinakaa, ila vikishindwa kukaa muda mrefu, vikishindwa kuvumilia, sasa hapa tunaanza kuharibika. Haijalishi umetutumia au hujatutumia. Apple, maepo ukichukua hata ukienda kuuza, kuna muda fulani ukichukua inakupa muda fulani, yakitoka yakisha huo muda basi yanaharibika. Unaona? Vitunguu ukichukua vina muda fulani, usipotumia vinaharibika. Hizo nani, kokonati, nazi ukichukua zina muda fulani, usipotumia zinaharibika. Hiyo ni nini? Ni semi perishable, ni bidhaa ambazo zinakupa muda fulani, usipotumia zinaharibika. Na bidhaa ya tatu ni non perishable goods. Hizi ni bidhaa ambazo haziharibiki isipokuwa uzipe uhifadhi mzuri tu. Yaani usipozipa uhifadhi mzuri zinaharibika, ila ukizipa uhifadhi mzuri haziharibiki. Mfano sukari. Sukari ukiipa uhifadhi mzuri haiharibiki. Ukiweka sehemu yenye joto inaharibika, inayayuka. Ukiweka sehemu yenye baridi sana inaganda. Unaona? Kwa hiyo ukihifadhi vizuri tu haiharibiki.
Haya, ya pili, mfano mwingine, sio zipo nyingi hapa, tunatoa baadhi ya mifano tu. Grain, nafaka. Nafaka ukizihifadhi vizuri haziharibiki mpaka muda ufike kabisa, pengine baada ya miaka 7, pengine muda wa kuexpire na expire. Lakini ukihifadhi vibaya hata kesho zinaingia wadudu nafaka. Ukihifadhi vibaya hata kesho vinaingia wadudu. Ukihifadhi vizuri vinakaa muda mrefu kabisa. Unaona mifano hiyo mizuri, mifano ya vitu vizuri. Kwa hiyo mfano wa nani perishable hizi tunasema nafaka, unga. Mfano mwingine unga. Ukihifadhi vizuri hauharibiki. Kama kuuza unauza mpaka unaisha. Ila ukihifadhi vibaya unaharibika. Kwa hiyo leo tumezungumzia aina ya bidhaa hizi. Tumezungumzia perishable goods, bidhaa ambazo ukihifadhi yani zinaharibika isipokuwa mpaka uzipe uhifadhi maalum. Lakini kwenye bidhaa hizo tumeangalia makundi haya matatu. Ya kwanza perishable, ambaye perishable hizi ukizichukua tu lazima uzihifadhi vizuri, usipozihifadhi vizuri zinaharibika. Tulichukulia mfano nyama, Tulichukulia mfano maziwa, na pia tusema semi perishable ni bidhaa ambazo zinakupa muda fulani, ukiisha huo muda zinaharibika, yani usipozihifadhi vizuri ikiisha huo muda zinaharibika. Na mfano bidhaa hizo ambazo vitunguu tulitolea mfano, viazi tulitolea mfano, maepo. Na bidhaa tatu tusema nani perishable ni bidhaa ambazo haziharibiki isipokuwa uzihifadhi vizuri tu. Na tulitolea mfano wa bidhaa hizo nafaka, haya, asali, sukari, umeona, unga. Kwa leo tunaishia hapo. Nahisi wewe mfanya biashara kuna kitu fulani umekipata. Ukichukua unga ujue uhifadhi vipi ili usiharibike. Ukichukua maziwa ujue kabisa kama maziwa yanahitaji friji, yanahitaji sentigredi hasi 40, basi uweke. Kwa maana hiyo hapo umejifunza kuna baadhi ya bidhaa lazima kwanza ufuatilie aina ya uhifadhi wake, alafu ndo ukanunua ukaanza kuzitumia. Mtazamaji uliofuatia channel, uliofuatia video hii hadi mwisho, we ni mfalme kwetu. Ila tu usisahau kusubscribe alafu bonyeza alama kengele, kwa sababu ukifanya vitu hivyo, cha kwanza ni kuwa umetusupport katika channel yetu. Cha pili, ukikomenti toa maoni, au kama una kitu cha kuchangia, kama una session yote ya biashara unahitaji kuelezea, tafute katika mitandao yangu ya kijamii inaitwa Asham Muislamu, lakini katika mitandao ya kijamii inaitwa Asham TZ, Facebook asham tz, Instagram asham tz, TikTok asham tz. Leo sauti hii ya kwako, kwa sababu wewe ni mfalme, unapaswa kupewa taji.